Salimu mwenzako nione, salimu mwenzako nione, oh. Cheka kidogo nione, cheka kidogo nione. Enyewe Yesu alisulubiwa msalabani bado akiwa na furaha, kwa sababu alikuwa amefurahia kukukomboa mimi nawe. Ndio tunafaa kufurahia. Hii ni siku ya kipekee ambamo unaleta shida zako. Maisha ya wiki ni maisha ya uchofu kwa wale ambao wampendao Mungu, lakini wale ambao ni wa dunia wanatamani siku ya pumziko isiwahi fika tena. Kwa hivyo kwa wale ambao ni wageni, nashukuru Mungu kwa sababu kwanza amenitetea sana. Mungu amenitetea, nimepanda milima na mabonde hapa na pale, but Mungu bado amenishikilia, ndio nimefika siku ya leo. Na ninamshukuru sana kwa nafasi amenipatia siku ya leo baada ya kuwa nyumbani for long. Bwana asifiwe. Alafu kwa majina naitwa Philes Kerubo Mwamba. Kwangu ni sehemu ya Kegati kwa wale wageni, na nashukuru kuona wageni wakiingia, no matter wale wa zamani naona kama siwaoni sana, lakini Mungu anaendelea kufanya kazi. Mungu hawezi leta viti vikose wa kukalia. Bwana asifiwe. Kuna wale Mungu ataleta na kazi yake lazima iendelee mbele. Ningependa tulete mawazo katika fundisho la leo, na kabla sijaleta fundisho ningependa niwape story. Kuna jamaa mmoja kijana, jinsi unaona uchumi wetu vile umekuwa, na wakati vijana wetu wamesoma na hawana kazi, most of the time wanaposikia wamepata chance kwenda USA, wanaamini kwamba USA iko na do. USA kuna pesa, hata ukiwa unapalilia maua unalipwa vizuri. So everybody, vijana mwenye amesoma hata sasa hivi, kwa sababu utimisho wa unabii jinsi unavyoendelea kutimia hawachaelewa wengi, lakini bado wanashikilia kwamba kule kuna pesa, na kwa hakika wenye wameenda huko wamethibitisha kwamba pesa ni nyingi kuliko nchi yetu ya Kenya. Sijui wewe unajua aje? Juu sisi tuna pesa lakini sina mlango wa nyuma sana. Sasa ni kama zimepungua. Kijana huyo alipewa nafasi kwenda nchi ya ng'ambo, Amerika, akafurahia, akajiandaa, akaweza kufanya maandalizi yale yote kwa ukamilifu. Alipata kibali. Alipokuwa amepanga safari ya kwenda, siku hiyo ya kwenda kwa embassy, akaenda wakamalizana, akapewa kibali, akapewa ticket, akapanga kwenda ng'ambo ili angalau aweze kujikimu maisha yake pamoja na familia yao. Sasa kijana alikuwa na furaha kufika pale. Wakati sasa wamepanga laini for the final check up ndio aweze kupanda ndege. So kuna sheria ama masharti. Unapoenda nchi ngeni kuna masharti, hata Saudi kuna masharti yake. Sasa alipofika pale akapata masharti ni kwamba mwenye atapewa kibali after umemaliza vyote, lazima usibebe any coin in your pocket ama any, don't carry any metal katika mafasi yako kwa mwili, usibebe anything metallic kwa yenye iko metal ama coin yeyote. Sasa kijana wakati walipewa nafasi kwa room ile ya preparation to check up again, walipewa muda tena, hata kama umefanya kutoka mahali umetoka, ili kuweza kuhakikisha everything is right. Akafanya, akafanya, akaona there is nothing wrong, akalitika, akakuja, akapanga laini.
But wakati wamefika kwa zile machines zinapima, mashini zilikuwa hazifanyi kazi kama uko na kitu. Sasa alipofika akiwa na ujasiri kwamba anaweza kupenya kwa sababu amehakikisha kwa koti there's nothing wrong. Ametapatapa kwa mifuko, anaona kila kitu iko sawa. Kumbe naona 5 shilling coin. It's very small. Kumbe koti lake lilikuwa na mfuko mzito ndani. So kameingia mpaka kameingia kwa hemu ya koti hapa chini. So wakati anatapatapa kwa mfuko anafeel kwamba ako sawa. Sasa hakuweza kufaulu, ni cut it short, hakuweza kufaulu kwenda kuvuka ili aende ng'ambo vile alitaka. Sasa wakati wamemtoa akaanza kucheki bado hapati, akacheki hapati, akirudi mashini inamkataa. Sasa ikawa ni changamoto, akakuwa disqualified until very late. Kama hiyo story imekwisha, watu waishaenda, ndiye akakuja kupata kacoin, kumbe kalipaki kwa koti, kwa hemu saba chini. Kalikuwa kamejifinya. Unajua kuna koti zikiwekwa na zile cotton ndani inakaa ni kama hakuweza kuipata, but ilikuwa ni muda wake wa kulia sana, kwa sababu alikuwa na hopes kwamba sasa familia yangu itakuwa na furaha kwa sababu maskini. Nayo ndio Daudi akaomba Mungu asimwachilie awe maskini zaidi ama awe tajiri sana, maana kwa vyovyote hivyo anaweza kumsahau Mungu. Na ningependa tusimame kwa wimbo unapotafakari hiyo story, msiache, tutaendeleza. Nataka tuimbe wimbo nambari 142 na tunasimama ili tuweze kumsifu Mungu kabla hatujaanza. 142 inaenda hivi: Nasikia mwito ni sauti yako. Tumepata hivyo 3 off. Nasikia mwito ni sauti yako, nikasafiwa kwa damu ya kwani kwa kwako, nimesongea mtini pako, unisafi kwa damu ya kwani kwa kwako, ni mnyonge kweli, umenipa nguvu, ulivyonisafi taka ni utimilifu, nimesongea
Mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Number 4.
Napata wokovu, wema na neema kwako Bwana nina nguvu na haki daima. Nimesongea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Tunyenyekee kwa ombi. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu, sifa zikurudie kwa sababu umetukuka siku ya leo, umetupea kibali tumefika hapa. Mfalme, tuwaomba uweze kututakasa dhambi zetu na uovu wa kila namna, utujaze uwepo wa Roho wako Mtakatifu aweze kutupea tafakari, tuweze kutubu vikamilifu Bwana, ndiposa uweze kusikia maombi yetu. Kwa nafasi hii Baba, tunapoenda kujifunza, nipee kibali, takasa mawazo na kinywa changu pamoja na wasikilizaji wote walio ndani na nje, na ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba hata na kuamini. Amen. Nashukuru Mungu kwa hii nafasi na ningependa tujifunze neno lake kwa muda ule ataturuhusu. Ningependa kama unaandika, my title ni kwamba "What are you lacking?" Umekosa nini? What are you lacking? Tunaposoma kitabu cha kwa kuanzia James 2 verse 10.
Maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote, ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
Sasa ukiwa umeshika sheria zote, umejua yote yale unajua maagizo ya Kristo, lakini ukachukua katika moja, umekosa yote. Ningependa mwingine usifunge hapo, tutarudi hapo. Ningependa mwingine afungue Matthew 19 verse 16.
16 inasema hivi: Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, "Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?" Akamwambia, "Kwani kuniuliza habari za wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri." Akamwambia, "Zipi?" Yesu akasema, "Ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako." Yule kijana akamwambia, "Haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena?" Yesu akamwambia, "Ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate."
Umesikia? Hiyo ni story si ngeni kwenu, najua mnaielewa, lakini kwa mtazamo upya leo ningependa tusingatie ni nini hii Yesu anaposema kwamba ukiwa umechukua katika moja utakuwa umeharibu ama umefunja yote. Huyo kijana alienda kwa Yesu akiwa na nia kwamba alikuwa amemkubali Yesu, alikuwa amejifunza amri zake, akaenda kwa ujasiri tena kuona kana kwamba aulize Yesu kama kuna kitu kingine cha ziada anafaa kufanya ili aweze kurithi uzima wa milele. Alipomuuliza Yesu, Yesu akamjibu, ushike amri. Amri 10 mnazijua: usiue, usizini, usishuhudie uongo. Akaambiwa, akaona ameshika yote. Alipomjibu ameshika yote, Yesu akamwambia kama ishajua hiyo, aende auze vyote alivyo navyo. Huyo jamaa alikuwa ni mtu tajiri. Auze vyote alivyo navyo aweze kugawia maskini. Hakuweza kufurahia kwa sababu penye mali ya mtu yamo ndio mawazo yako yanafanya nini? Yanakuwa. Kwa mali yako ndio mawazo yako. Ndio sababu watu wengi matajiri hawalali, they are not comfortable, kwa sababu mara nyingi anawaza magari yangu yatakutana na nini leo, pesa zangu. We siku hizi vile wanaendelea kufunja funja na kutafuta pesa, wataweza kufunja mahali fulani wachukue mali yangu. So huyo kijana alipotafakari ya kwamba atoe mali yake kwa ajili ya maskini. Nakumbuka hili jambo, kuna wakati mwingine tulifinyika school fees, tukaambia rafiki zetu, yule alikuwa rafiki wa mzee, akamwambia mzee, tulifikiria kufanya mchango kidogo, yaani tusaidiwe na marafiki well wishers ili tuweze kusukuma mtoto ajoin shule form 1. Sasa alipompigia simu akamwambia mzee, rafiki yangu, nahitaji msaada, nimelemewa, kuna mtoto kijana wangu anataka kwenda shule, sasa naona nimepungukiwa. Nakumbuka mzee rafiki yake alikuwa kwa familia yetu tumemsaidia sana, alikuwa close na sisi. Akaambia mzee, unanipigia simu nikusaidie, kwani ulikuwa wapi? Hukujua mtoto wako alikuwa class 8? Hukuwa unajua akiwa 7? Hukuwa unajua akiwa 6 anaelekea 8? Ungejipanga bwana. Mali ya dunia nayo yana njia ingine ya kuteka mawazo ya mwanadamu. Sasa huyo jamaa Tunaposoma katika kitabu cha Desire of Ages 519.4, mtu afungue huko asome, inasema nini? Huyu jamaa alikuwa ameshika yote, kama ni amri ya Mungu ikiwemo Sabato alikuwa anashika, kama ni kufanya kazi alikuwa anajua, lakini alipokuwa ameguswa sehemu penye alikuwa ameweka tumaini kuliko mwenye amri, aliweza kukasirika na kuondoka. Na hilo fundisho linaweza kutuhusu hata na sisi. Hebu soma kwanza hiyo. Nani amepata?
Inasema hivi: "One thing thou lackest, Jesus said, if thou wilt be perfect, go and sell that thou hast and give to the poor, and thou shalt have treasure in heaven, and come follow me."
Yeah.
Christ read the ruler's heart. Only one thing he lacked, but that was a vital principle. He needed the love of God in the soul. This lack, unless applied, would prove fatal to him. His whole nature would become corrupted. By indulgence, selfishness would strengthen. That he might receive the love of God, his supreme love of self must be surrendered.
Amina. Sasa huyo jamaa alikosa kitu moja, alikosa upendo wa Kristo. Ukiwa unapenda Kristo, hata kama ni adui yako, akiwa na njaa utamlisha. So alilaki upendo wa Kristo kwa sababu angekuwa anapenda Kristo, angeshikilia mali ya dunia ya kupita. Angesema wacha nifanye hayo, kwa sababu alikuwa apate thawabu kubwa katika Kristo, lakini alipenda mali yake kwa sababu hakuwa na upendo wa Kristo. Ni mara ngapi sisi wa Kristo ama wana matengenezo tunasema sisi pia tunamjua Mungu wa kweli, Mungu mmoja na mwanaye Yesu Kristo. Tunasema kweli tumejua ukweli wote, tumetolewa katika makanisa yaliyoasi, lakini jiulize, what are you lacking? Ni kitu gani umekosa? Tafakari your own life, tafakari maisha yako na uhusiano wako na Kristo. Ujiulize we peke yako na ujijibu kwamba kwa kweli nimekosa nini? Huyu jamaa yeye alikosa upendo. Je, kuna uwezekano wewe na mimi tumekosa upendo kwa njia moja na nyingine? Kuna uwezekano kwamba hatuna upendo wa Kristo, maana upendo wa Kristo unavumilia hata akiwa amekukosea, unavumilia, au hesabu mabaya. Upendo huu hauwezi kufanya kanisa liwe na ubaguzi. Upendo wa Kristo unakuwa upendo wenye unafanya vile Kristo mwenyewe alienenda. Maana hata wakati alikuwa duniani akihubiri, wengine walikuwa Wayahudi na Mafarisayo walikuwa wanauliza, kwani huyu mbona anaingiliana hata na watu wenye dhambi? Kwa sababu hawakuwa wanamjua kwamba yeye ameleta ufalme wako ulikuwa ni wa namna gani. Walifikiria ufalme ni ufalme kama wa dunia na kujipea sifa na ukuu wa dunia hii. Wakati mwingi hata na sisi tutaweza kuwa kundi la yule kijana aliyekosa upendo wa Kristo. Tukiwa hatuna upendo, hakika tunakuwa na ubinafsi hata katika matoleo. Watu wengi tunatoa labda sadaka ambayo si kamilifu kwa Mungu, kwa sababu tunapenda mali, tunajipenda, selfness, tunajipenda. Unaona sasa nikiweza kutoa saka kamili kwa hii pesa na mtoto wangu amefukuzwa karo, je, nitaenda kufanya aje? Iwezi kubalika shule? Ama wacha nifanye hii ndio kwanza niche kumtolea baadaye. Unaona, tuna value our own progress than progress ya Mungu, ya kazi ya Mungu ambayo inaweza kufuna roho ambazo zinasimia, roho ambazo hawajajua ukweli huu. Na tukiwa sisi tuishajua na tukiwa na ubinafsi, hatuwezi kufunguka kutoa kile tumebarikiwa kwa ajili ya kazi. Wengine tumekuwa matajiri wa kiroho kwamba unajua mimi ndio najua better than somebody. Unajua pia wewe huo ni utajiri sehemu yako. Sasa yule atajua nini? Kwani yule ajui ukweli yote? Ajui kufanya hiki?
Kwa sababu hata kwa njia hiyo tuko na ubinafsi. Je, individually, what are you lacking? Ama what am I lacking that nikuwe complete, niweze kukubalika na Mungu kama mtoto wake? What are you lacking at your own time? What are you lacking? Umekosa kitu gani? Kama yule jamaa angekuwa na upendo, angekuwa mkamilifu, angefuata Yesu, angeenda amfuate awe mwanafunzi wake. Lakini kwa sababu alishikilia vya dunia. Ni mara ngapi tumeshikilia vya dunia? Tunakuwa na excuses nyingi. Hiyo ni njia tunajipenda. Unasema hapana, sitafanya hiki, hata Mungu anaelewa. Ni mara ngapi tumepuuza hata kazi ya Mungu? Ni mara ngapi unachukua muda kuombea kazi ya Mungu hata kabla hujaombea shida zako? Angalia kama umekosa kitu moja, umebaki na nini? Wakati mwingine, mara nyingi tunapenda kulilia Mungu, Mungu nisaidie nipone kama mimi wakati nilikuwa mgonjwa. Most of the time, Mungu nisaidie nipone. Sometimes nampatia promise kwamba when utanisaidia uniondoe mahali hapa, nitakutumikia. Lakini wakati mwingi tunaweza kutoa ahadi mpaka ifikie hapo, lakini when it has become reality, sasa umepona, ni wengi tutaweza kukosa tena kutimiza ile ahadi. Ni kitu gani tumekosa ndio hatuwezi kutimiza ahadi tunazotoa siwe za kweli? Unaposoma kitabu cha Psalms 24 verse 1 inasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ni ya Mungu. Sasa huyo jamaa unapomuona walikutana na Yesu, angejua hii verse, labda angeweza kuchukua hatua. Mali yale angejua mwenye alimpatia mali ndiye anataka maisha yake ili aweze kumpatia maisha ya umilele, uzima wa milele, angetoa yote. Je, kuna mtu ambaye atakuwa na upungufu kama huo katika wakati wetu sisi wenyewe ama yeyote yule ako pale nje? Kuna mtu ataweza ona kwamba mimi mali yangu inanitosha kwa familia yangu na vitu zangu? Hata kuna watu wengine tuko na selfishness, yani tumepungukiwa na ubinafsi kwamba hata your time, kutoa time umtumikie Mungu, unaanza kuleta hapana, nitafanya hii, nitafanya hii. Na Mungu akisema sasa leo wacha niondoe afya kwako, na ulikuwa umeorodhesha wiki mzima, huna nafasi ya kwenda kuhubiri, huna nafasi ya kufanya chochote kuhusu ama kuhubiri hata pale uko nyumbani. Take even 30 minutes, even 20. Hakikisha katika kila siku yeyote umekutana naye umempatia ujumbe. Ukifanya hivyo, wakati mwingine unaona kana kwamba hii si kuhubiri, unataka usimame hapa mbele uweze kusema unahubiri. Wacha niwahakikishie kwamba mimi kugundua kwangu na muda mchache nimekaa hapa, nimegundua kwamba kazi kubwa ni pale nje, kwa sababu hata persecution itoki hapa ndani. Enda ubiri pale utusiwe, ndio tuone kama you are lacking nothing. Ukienda kuhubiri pale nje ndio utajua kile umelack kwa sababu ya imani. Maana ukweli si rahisi sana ukubalike. Watu kile ambacho walilishwa wamekuwa matajiri wa kiroho, kusema kama alipofundishwa Mungu, wakishikana watatu ndio wanakuwa Mungu mmoja. Huwezi toa mtu hapo kwa urahisi na nguvu zako. Sasa kila ameshika na wengi wanakataa, hataki akuje kwa hilo fundisho umwambie tukae tusome maandiko. Anaona kila ambacho aliusiwa ndio cha ukweli. Sasa na yeye amefanyika, amekuwa tajiri. Amekuwa tajiri katika tajiri wa kiroho kwamba yeye ni mtu anajua. Mtu ambaye anatafuta ufalme wa Mungu lazima uwe mnyenyekevu na uweze kuonekana kwamba uko tayari kupokea ukweli mwingine. Yesu anapokufungua macho akuachi, lazima atakupea ukweli mwingine. Lakini kama umefungwa unasema mimi kama ni hiyo kanisa mnasema ati Mungu roho si Mungu, Sasa hiyo kanisa mmekataa roho wa Mungu, sasa sitaki kusikia. So unapokutana na hizo challenges, wale watu ambao waliwalisha hilo neno kwanza na wakashinda kuweka mawazo kwa walimu wao, hawakuweza kwenda kujitafutia kwa maandiko. Ndio sababu unaona hawawezi kupata fahamu kwa haraka. Lakini Mungu ameahidi kwamba walio wake lazima atawaita na watasikia sauti yake. Kwa hivyo tuwe tayari kufanya kazi ya Mungu, lakini kabla hujaanza enda uchunguze, na mimi nijichunguze, ninakosea nini? Wewe una upendo, upendo ulio nao ni upendo wa kweli wa dhati, ama ni upendo wa kuvaa ngozi ya mwanakondoo? Unavaa ngozi mwana matengenezo, lakini ndani ni mbwa mwitu tu. Ni vile hata watu hawajakukuta. Wacha tukue watu ambao tumeitwa kwa ukweli na tumekana nafsi zetu, tuhesabu mambo yote jinsi Paulo anavyosema, tuhesabu yote kama ni hasara kwetu. Wengine tunalilia biashara zetu, mambo hayataenda sawa. Wakati mwingine kuna baadhi ya mambo tunapitia, sio eti Mungu anatuchukia, sio eti kwamba Mungu ametuacha, ni kwa sababu is molding us to stand firm. Anataka kukurekebisha wewe ili ujue kumtegemea na ujue kumwamini hata wakati mambo si mazuri. Karibia, kemea wakati ukufaao ama wakati usiofaa. So wakati hata una hela utasimama kwa Mungu. Wakati umekosa afya utasimama ama utaanza kumlaani na kunungunika. Kwa hivyo tunapojua kwamba vyote tulivyo navyo, maisha yetu kwa ujumla, hata uhai wetu ni wa Mungu, tunafaa kujitolea vikamilifu, na Mungu atusaidie, atupee upendo, tusije kupungukiwa wakati wa marejeo, ili tukuje kusema kwamba tulijua ukweli na tulihubiri ujumbe wa malaika watatu, lakini mwisho tabia zetu na menendo yetu, hata watu wanaweza kusema hawa kweli wanajidanganya. Tunaposoma Jeremiah 29 verse 13, msomaji. What are you lacking? We umekosa nini? Mimi nimekosa nini? Niko sawa kweli katika safari hii ya imani? Nimesimama ama na yumba yumba? Yes, msomaji.
Inasema hivi, nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana.
Tutakapomtafuta kwa mioyo yetu yote. So ufugufugu hauna mahali katika ufalme wa Mungu. Tukitaka tufike kwa Mungu, tumtafute kwa mioyo yetu yote. You surrender everything in total. Your time, your money, whatever God has blessed you with, ifanye uhakikishe inatumika katika kazi ya Mungu, ndio utaweza kusema wewe ni mwana wa Mungu. Utakuwa ni umekuwa a co-worker with Jesus Christ ukiwa umejitoa na moyo wako wote. Ikiwa hujajitoa, wengine hata kuna mahali nilisoma Ellen White nukuu, hivyo nimesahau kidogo, but ninaweza kukumbuka maneno. Inasema kwamba kuna hata wale watahubiri ujumbe wa malaika watatu, lakini na wakose uzima wa milele. We unaonaje? Sasa tunafanya nini? Kwa nini tujitenge na familia? Tujitenge na makanisa yaliyo wazi, tukihubiri ukweli, but mwisho wake tuweze kupotea kama huyo jamaa. Si alisema hapana, kama ni mali yangu tuheshimiane. Kwa nini tuweze kufanya kazi yenye imetuweka kana kwamba tunatusiwa sometimes, tunaonekana kana kwamba ni watu ambao hawajielewi? Wengine wanatusema kwamba sisi malformers, wale ambao walikuwa wamejiwekea mabawa sijui wanataka kwenda mbinguni. Unahesabiwa pale, imagine. Unahesabiwa hao ni wale wakuli nyama, hao ni wale wa uongo. Sasa watu hawajaelewa. Ukihesabiwa pale na unakaa fugufugu. Naomba hivi Mungu wetu aweze kutukumbusha kila mmoja.
Kila ambacho tumekosa ili tuweze kukamilika mbele zake, ili hata tukiyapitia haya vile tulisoma 2 Timothy 3:12, tukikosa mambo mengine tuchukiwe, lakini iwe wanatuchukia bure, lakini si eti kwamba tumekuwa na sehemu ama lawama. Itakuwa vyema kwa sababu safari yetu, kutengwa kwetu, hata kama wakituchukia, mwisho tunaporiti uzima wa milele, si watakuja kujua watu, waone kwamba kwa kweli huyu mama ni mambo yale alikuwa anasema ni ya ukweli. When it is straight for them. Lakini wataweza kukubali kwamba sisi tulikuwa watu wa Mungu, na wataona kwamba misimamo yetu ni misimamo ambayo iko thabiti katika Kristo Yesu. Sasa tukiwa tunaweza kujitolea kidogo, tunaweza kupima kidogo. Mimi nilisema hivi siku ingine nilipokuwa nimekaa, mimi nilikuwa msabato wa nominal na nilikuwa kiongozi most of the years. Hakuna mwaka ulikuwa unapita na sifanyi. Hata nilifikia wakati nafanya kazi nzito sana. So wakati nilitoka huku, kwa sababu ya yale mambo nimejifunza ukweli, nikasema kumbe hapa kuna mambo mengine yamewekwa yenye si ya Mungu, wacha nijitoe. Niliamua nikaambia Mungu, ingekuwa tu unisaidie kitu moja. Ujumbe huu ni wa ukweli kwa sababu ungeniacha nienda kwa uongo. Maana penye nilikuwa na tafakari naona mambo Mungu amenitendea nyuma, niliamini this is God who called me. Sasa nifike hapa tena tuanze kupimana, itakuwa ni kazi bure sana. Heri tuweze kurudi tukuwe na umoja wa kiroho. Tukiwa na roho moja, lazima tuende pamoja. Na hata kama kuna mtu amekukosea, lazima utakuwa, ukiwa na upendo wa Kristo, utakuwa wa kwanza kumsamehe hata wakati amekosea na hajakuomba msamaha. Bwana asifiwe. Wangapi watasema let the right be wrong and let the wrong be right? Hiyo phrase naipenda kwa sababu ni phrase yenye inafurahiwa mbinguni, kwa sababu mtu amenikosea kabisa kabisa, lakini hata hajai niomba msamaha, na mimi niende kwake kumuomba hata kama kwa yale amenikosea. Unafikiria mbingu inasema nini kuhusu? That is the character of Jesus himself. Tukitaka kuwa na tabia ya Kristo, lazima tujichunguze tumekosa nini katika safari hii. Time tunapoishi sasa ni nyakati ngumu, si nyakati zinaenda kuwa rahisi. Usifikirie vile niliona wengine wanafurahia 2026 is a blessed year, yani they have a future yenye hata ujui wametoa wapi. Future yao ni ya dunia, maisha ya kidunia itakuwa year of blessings. Na wewe ni mmoja unasema mwaka wa 26 itakuwa blessings from what aspect unasema? Unasema kutoka wapi? Si ungesema ni mwaka wa blessings kwamba Mungu atajitwalia utukufu kwa wengi ambao watajua ukweli. Wangapi wanasema Mungu angefanya hilo? Ikuwe mwaka wa blessing. Watu wafunwe wengi katika ukweli, watu wajiandae kwa ajili ya ujio wa Kristo ili tuende nyumbani kupumzika. Wangapi wanasema ingekuwa ni uwezo hivyo? Mungu aweze kuwabariki. Fungu la mwisho ni Luke 14:33. What are you lacking?
Inasema hivi: basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Usipoacha everything, everything, chochote, kila kitu. Wengine wanasema bibi yangu hata niruhusu, mzee wangu hata niruhusu, watoto wangu. Sasa unashikilia tu vitu. Usipoacha everything, you surrender all, total surrender to Jesus Christ, ili Yesu akupe uwezo wa kuweza kujigundua na kujua udhaifu wako, muombe msaada ili uweze kusaidika. Lakini kama huwezi kutoa vyote, nafasi yako, mali yako, weka number one. If anything comes into your life ambacho na cha Mungu kimeingia, uweze kusikia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe.
Hata mimi wakati nilipewa hii chance, niliambia Mungu, mimi ni mgonjwa, I cannot stand for long, I cannot sit for long, I have changamoto ya kimwili. But niliambia Mungu, in everything, mimi nimekupatia hiyo nafasi, nimeitika, nitafanya kadri ya uwezo wako, nifanye kazi venye unataka. Nikaamua, si nimesimama mbele yenu. Bwana asifiwe, amenisaidia.
Amen.
Hakika ndio tunaambiwa, tunahimizwa mchana wa leo kwamba wacha tupatie maisha yetu Kristo, hata manyonge yale tuko nayo, udhaifu tuko nayo, tuweze kujigundua. It is very important kujua kwamba mimi niko na udhaifu gani. Hatuwezi kuhubiria watu kama wewe huwezi kujigundua. Kama Roho wa Mungu hawezi kukuisha akuonyeshe penye uko na upungufu, hautaweza kuomba ukuu wa Mungu, hautaweza kuomba nguvu. Kwa hivyo Mungu wetu atusaidie tunapokuwa tayari kusurrender. Kwanza tuitikie kwamba Mungu, sisi we are wicked in our ways, sisi hatujasimama vizuri, but we need salvation. Mwisho wake Mungu tusaidie. If you are possible ya kwamba Mungu tusaidie ili tuweze, ama nisaidie ili niweze kusimama katika ukweli wako, na zaidi ya yote unibadilishe maisha yangu yawe ni maisha yanaendeshwa na mapenzi yako na maagizo yako. Usimame. Kama wewe ni mmoja unasema Mungu nataka unisaidie, uniishe maisha yangu yawe kama maisha ya Kristo, uniandae na kunionyesha madhaifu yangu na manyonge yangu, ili niweze kutubu, niweze kukurejea, uweze kusimama. Kama ni ombi lako, kama si ombi langu ukae. Kama una ombi kwamba Mungu akuonyeshe ama Kristo akuonyeshe where you are wicked, njia zako ni wapi, what are you lacking, ni kitu gani umekosa, if you are not ready. Lakini kama hujakosa kitu, you can sit. Kama hujakosa kitu, you can sit. Lakini yule amegundua ameweza kukosa kitu, na mimi nikiwa mmoja, ndio tumesimama. Ningependa turudi katika wimbo 192. 192. Namba 192. Tuimbe na stanza 1 na 4. Mwamba wenye imara, 3 off. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipaapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe.
Nikungojapo chini kaburini, mbinguni na kukuona enzini, roho na iwe rohoni mwako wewe.
Mwamba ambaye ni Kristo, huku ndio tutajificha. Hakuna mahali pengine utapata msaada ila ukuwe sincere na Kristo aweze kukusaidia, anisaidie ili tuweze kusimama vikamilifu na tuweze kukaa bila woga, tuende kama vile mitume walivyoenenda. Hata wakisema yote ni kama hasara, hata wakahesabu maisha yao kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Tunyenyekee kwa maombi. Mtakatifu Mfalme, tunashukuru kwa nafasi hii. Asante Mungu kwa sababu ya neno lako. Hakika tunapojiangalia tunajikuta kuna jambo moja tumeremewa. Mungu tushike mkono, tuishe Sikia maombi ya kila mmoja wetu ili tuweze kufanyiwa wisho wa kipekee Mfalme, tusiwe tumepaki tena katika mwaka huu kuenda na udhaifu ule ule tulikuwa nayo Bwana. Tuishe tuweze kukamilika, ili utupee kibali katika neno lako na tuwe mfano bora katika mienendo na tabia zetu Mfalme, tuweze kutangaza ukweli wako tukiwa tuisaonekana kwa njia zetu, ili watu wanapotutazama kweli watasema hawa ni wanafunzi wa Kristo. Tusaidie Mungu, hata tunapoenda kwa awamu ya mchana, uwe pamoja nasi, utubarikie mwisho wa siku hii, na ni katika jina la Yesu tumeomba hata na kuamini. Amen.